Munene, kuna suala la uchimbaji wa kisima ambalo uchimbaji huo umesimamishwa kutokana na kile kinachokisiwa kuwa maji yamechanganyikana na gesi. Tueleze.
Naam, asante sana, na bila shaka kama ulivyosema, basi unatupata moja kwa moja kutoka kaunti ya Nyeri. Mahali ambapo nimesimama sasa ni katika eneo bunge la Kieni, mahali penyewe panaitwa kama Mwireri. Niseme kwamba kama unavyoona nyuma yangu kuna shughuli ambayo imekuwa ikiendelea, lakini kwa sasa ni kama shughuli hiyo haiendelei tena. Jambo ambalo limetokea hapa ni kwamba kulikuwa na shughuli ya kuchimba kisima kama unavyoona hapo, lakini kutokana na habari ambayo tumeipata kutoka ukurasa wa naibu gavana wa kaunti wa Nyeri wa kijamii, anasema kwamba shughuli hii ikiendelea, walipofika mita 150 basi ikawa maji ambayo yanatoka yakiwa yamechanganyika na gesi ambayo bado haijabainika ni gesi aina gani, na ikabidi basi shughuli hiyo isitishwe mara moja ili wadau katika sekta hii ya haswa ya mambo ambayo yanatuzingira ama sekta ya mazingira waweze kusema na wafike hapa waweze kubaini ama gesi ambayo inatoka ni sawa ama inaweza wathuru watu ama wakazi wa eneo hili ama ni vipi, na pia vile vile waweze kusema kama maji ambayo yanatoka hapa ni maji ambayo yanaweza tumika au la. Niseme kwamba kufikia sasa bado hatujapata taarifa kamili kutoka serikali ya kaunti ya Nyeri ama serikali hata ya kitaifa, lakini mtu ambaye mmoja wa watu ambao wamefika hapa asubuhi ya leo ni mwakilishi wa wadi wa eneo hili, na tuweze tu kuzungumza naye kwa kifupi tu tujue yeye kama kiongozi wa eneo hili ana yapi ama lipi la kusema kwa swala hili. Karibu sana. Kifupi tu jitambulishe, wewe ni nani na utueleze jambo ambalo limetokea hapa, wewe unalifahamu vipi?
Kwa majina yangu naitwa Mheshimiwa Kawanjiku, mimi ndio MCA Mweiga Ward in Kieni constituency. I want to tell the public that it was a good thing and we started officially. It was launched by the governor. Our intention was actually to get water so that we can actually sort out this problem of water we have in Kieni. But the sad thing is that now as we've been proceeding here, kulipatikana gas nyingine ilitoka pamoja na maji, and this area actually has been restricted, public wasifike ndio kuweza kujulikana gesi yenyewe inatoka mahali hapa ni gesi ipi. Lakini jana walikuja hapa deputy governor wakiwa na wale watu wanashughulika na mambo ya kupima, na hata sasa hivi nagoja watu wa NEMA kutoka Nairobi wanafika hapa in the next 20 minutes or 30 minutes ndio wakuje watupe taarifa kamili kama ni mahali hapa ni pazuri pa kuendelea kuchimba maji.
Naam, asante.
Asante sana.
Haya basi, kama unavyosikia, tunangoja bado tu wawakilishi kutoka NEMA waweze kufika hapa na watu wengine ili waweze kusema wao ama wanaona ni bora watu kufika hapa. Niseme kwamba kuna watu ambao wamefika hapa na wananchi wameweza kufika, wengi wanafika tu wanataka kuona ni yapi yanaendelea, watu kuja tu kutazama, lakini jambo ambalo bado halijabainika ni kama gesi ambayo inatoka hapa ni gesi ambayo inaweza wadhuru watu ama haiwezi. Kama unavyoona kuna mzunguko ambao uko hapa, lakini mzunguko mwenyewe si thabiti, manake mtu yeyote anaweza fika tu hapa akitaka kufika ama akitaka kuingia. Bado hatujaona mikakati ambayo imewekwa hapa kuhakikisha hawezi kufika mahali hapa ama kuwazuia wananchi kufika mahali hapa. Mtu yeyote ambaye anataka kufika anaweza fika.